Vurumai ilizuka katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya Bonde la Ufa baada ya wanawake wawili kupigania maiti ya wanaodai kuwa mwili wa mume wao. Wanawake hao wawili, mmoja akidai kuwa mke wa kwanza akiwa amejihami na stakabadhi za kumruhusu kuendelea na mazishi ya anayedaiwa kuwa mumewe, alizuiwa na polisi baada ya wa pili kudai vilevile aruhusiwe kuuzika mwili huo, akidai marehemu alikuwa mume wake. Hata hivyo, polisi walifika kwa haraka na baadaye mwili wa Paul Kariuki ukazikwa huko Milangine. Kwingineko, baada ya zani kuzuka baada ya wanaodaiwa kuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki na baadhi ya madereva wa teksi huko Gatundu Kusini kwa kutaka kulipa kisasi kwa madai ya kuuliwa kwa mmoja wao wa kundi hilo la Mungiki, maafisa wanne wamefikishwa katika ofisi kuu ya polisi baada ya madereva hao kuzua madai ya maafisa hao kushirikiana na baadhi ya kundi hilo la Mungiki. Haya yamejiri baada ya madereva watano kudai kujeruhiwa na wanakundi hilo.
Tumeweka hatua za kutosha kuhakikisha kwamba mtafanya kazi zenu bila ile shida. Yule ambaye anatafuta riziki kwa njia ya haki, vile ambavyo mnatafuta, bora isiwe ni yule ambaye anatumia njia hizo za kujifunika ili afanye mambo mengine ya uhalifu nyuma.
Saida Swaleh, KTN Leo.